Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hello, habari yako? Natumaini uko mzima popote ambapo unanifuata na unaponiangalia. Mimi naitwa James Simba na hii ni Kibenge TV. Kwa mara ya kwanza nimeweza kutana na Achiliane au Sugar Boy, msanii ambaye anafanya mziki na anapatikana jijini Uvira hapa Kivu, na tumepata bahati ya kuweza kukutana naye leo kwa ajili ya kujua mawili matatu kutoka kwake. Habari yako bro?
Fresh za wewe.
Natumaini mzima. Karibu sana Kibenge TV.
Yeah, poa eh? Asante, nimekaribia.
Sasa hivi unapendeza, eh? Unanukia vizuri.
Ah, asante Fashion Master the Sugar Boy. Kama kawaida wangu.
Okay. First of all, ningependa mashabiki zako wakujue kwa majina yako halisi.
Naitwa Achille, nyingine naitwa Sai Moise, ila najulikana sana kwa jina la Sugar Boy.
Sai Moise, Sugar Boy, Achille.
No, donc Sai Achille Moise. Ni jina yangu hata tangia uraia wa Ukongomani ambao najulikana kwamba nilipozaliwa niliitwa Sai Achille Moise. Jina la Sugar Boy likawa famous sana, ikakuwa na popularity ya mingi mpaka kuna sehemu ambapo hawajui Achiliano wanajua ni Sugar Boy.
Vizuri sana. Tuliweza kuona hatua nyingi ambazo ulizifanya hapa kati na siku ambazo zilipita, na tukaweza kuona tunzo ambazo uliweza kuchukua jijini Burundi, ulienda mpaka Goma na hapa Uvira.
Yeah.
Ni siri gani ambayo iko nyuma yako mpaka sasa hivi hutaki kuiweka wazi?
Natakiwa kuweka wazi kila kitu, na ikiwa siri ya mafanikio, umeshasema siri ya mafanikio, kwa siwezi takiwa niweke wazi siri ya mafanikio, ila ni kwa sababu ya team winner. Kwa kama nipo Achiliano kwa sababu nipo kivulini mwa watu ambao wanajua mziki. Sitoenda mbali, nitasema team management yangu ni watu ambao siku zote hawalali kwa sababu ya kunibrand, na ni watu ambao wanapasisha mawazo yangu kuhakikisha kwamba mziki wa nyumbani unaleta heshima. Na heshima kwanza ni kufanya productions ambazo zitakuwa zina convince kwanza watu wa nje, na vitu vingine vinakuwa vinakuja, sababu kila mwenye kupanda ni sherti avune.
Vizuri. Na mpaka sasa hivi unaachia nyimbo nyingi sana YouTube na huko kwenye platform za stream tofauti tofauti. Kuna evolution yote ambayo unaiona au mabadiliko ambayo yapo tofauti na ulivyoanza?
Ndio. Kwanza nasema mziki wangu wa nyumbani ulikuwa ni mziki ambao uko tu kwenye ma radios. Ulipofika mtandaoni ndio nina mchango hata kama ni mdogo sana. Mabadiliko yapo kwa sababu kuaminisha watu kwamba kwenda YouTube kufuatilia kazi ya msanii inamfanya msanii apate kipato, kwenda Boomplay Music na zingine platforms za streamings. Kulikuwa kuna ugumu kwanza kutokana na MB Congo. Najua naelewa hichi kitu kwa tulikuwa tukipata viewers nyingi sana zilikuwa ni za nje ya nchi, ila kwa sasa naweza nikasema kwamba Kongo wanaanza kutuelewa, hata Facebook zetu zinafuatiliwa.
Yeah.
Sasa miongoni mwa page Facebook ambazo zinafuatiliwa sana. Ugumu ni kwanza ni kuelewa.
Hivi tangu umeanza mziki ushawahi kutapeliwa?
Exactly.
Na ilikuwaje? Unaweza ukaeleza mashabiki wakajua ilikuwaje mpaka ukafikia hatua kutapeliwa na ilifanyiwa na nani?
Kusema kweli kiimani yangu mimi sinaga hiyo uka ya kuongelea madhaifu kwa sababu bado na safari ndefu sana. Nianze kuzungumzia wao nimetapeliwa, nimeshawahi kutapeliwa. Safari zangu nasema safari zote. Ni mtu ambaye nakuwa na madhaifu ya kumwamini mtu. Mimi nakuwa naamini kwamba James Bra, wewe ni mtu ambaye umekulia kwenye familia ambao wana maadili mazuri. Mimi nakuwa naamini kwamba kila mtu ni perfect. Kwa miongoni mwa watu ambao wameshawahi kutapeliwa kwenye real life, mimi nasema number 1. Ndio.
Na unajua sasa hivi hapa Uvira tuna vijana wengi ambao wana talent ya kuimba na wanatamani, wanakosa wale wa kuwasupport.
Ndio. Ndio.
Wewe kama CEO wa Sage Music, kuna hatua yote ambayo ipo au mipangilio yote ili ya kusaini wanamuziki wa hapa nyumbani?
Ndio. Hiyo ni mipangilio, ila mipangilio hayo yanatakiwa yawe na mizizi. Tamaanisha kwamba kumsaini msanii sio kitu cha kurupuka tu na mimi nakuwa na lebo. Sababu wengi tunafanya vitu kwa sababu ya kupleasure. Yaani ufanye uplere watu kile na mimi niko CEO, niko na wasanii. Wakati msanii ni biashara kubwa. Biashara kubwa anatakiwa mbrand, na kumbrand msanii sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tujitengeneze kwanza kiloko kwanza. Kuwe watangazaji ambao wanaweza kusambaza mziki. Cha pili, kuwe shabiki ambaye atakuwa ameelewa msanii. Hiyo naona kwamba ni task ya ule kwanza mtangazaji ambrand msanii hadi aeleweke mtaani na popote. Cha tatu, kuwe wapiga debe wa muziki. Uvira sijawahi kuona watu ambao wanapiga debe kana kwamba kabla ya show msanii ameshamaliza BA zote. Hiyo kwa kuna kazi nyingi sana apart from music. Ndio maana unakuja kujikuta kwamba Mnaelewa kwamba kipaji ni kuimba tu. Kwa kuelewa kwamba kipaji ni kuimba, kuna vingine vipaji ambavyo unaweza ukajipa mwenyewe, mfano moyo wa kusapoti. Kwa mpiga debe, imagine nakwambia bro, mimi nitakuwa na show sehemu fulani hapa hapa Uvira, niko na 2000 billets, ukizimaliza uko umeona $200 yako ya faida yako.
Mm.
Vijana wengi wanashinda kujiendeleza kwa mambo kama hayo. In short, dream yangu ni kusupport vijana wenzangu, sababu foundation yangu Sage ni Secours à la jeunesse. So siwezi nisikasecourir jeunesse kama kwamba nyinyi watangazaji muelewesha kwamba watu huyu kijana hana hela na mtakiwa supportiwe na watu ambao wana hela, watu ambao wanatutazama nje ya nchi, wale kwamba nope, huyu kijana anatakiwa afike mbali, inatakiwa kwamba kuwe financement.
Mm.
Tutasaidia.
Kwa hiyo ndio sababu mpaka sasa hivi hakujawa na mpango au program yoyote ile ya kusema kwamba Sage Music iko tayari kuwasaini watoto ambao wana vipaji huku mtaani.
Bado kabisa. Ila kuna targets, kuna sometimes mtu akisikiliza muziki, kwa nini huyu jamaa anafulia? Kwa nini kipaji kinadidimia? Ila kuna hivi vipaji ambavyo nimesema kwamba ni kipaji cha kila mtu.
Mm.
Mfano kupromote, hapo Uvira kuna mapromoters.
Mm.
Ndio kwa maana nitamfelicite Abdalazi, ni manager wangu, akasema mdogo wangu naomba kwamba hii kazi ya kuwa promoter wa mashow nataka kuanza kufanya hii kazi.
Mm.
Mimi namfelicite. Na pia hii kipaji ya kuwa mpiga debe wa mashow, mnatakiwa msensibilize wa jeune, kuna makazi mengi sana.
Eh. Washeni ya kufanya pia.
Ndio.
Vizuri. Tarehe 23 nadhani ya mwezi ambao umepita umechukua Radio Le Message du Peuple iliandaa award, si ndio?
Ndio. Exactly.
Na ulitoka mshindi wa kwanza, ambako ilizua gumzo sana hapo mtaani kwamba ingetakiwa iwe Mailo, si ndio?
Ndio.
Sasa pale baada ya Mailo kwenye kugawanya tunzo, Mailo alikataa kupewa tunzo, akakataa kuwa wa pili kwa sababu alitoka wa kwanza, nadhani ndio sababu.
Sijui mambo ya binafsi ya msanii mwingine, sijui kwa nini napaswa kuyazungumzia. Kama amekataa au nini unapaswa kumuuliza mwenyewe.
Na siku ya kufata uliweza kuachia wimbo Wasishindani Nao, ha?
Ilikuwa hiyo hiyo siku.
Ilikuwa ni hiyo siku unaachia wimbo Wasishindani Nao.
Ndio.
Kwa nini uliachia wimbo baada ya hiyo tukio kufanyika kwenye award?
Kwa sababu ndio maisha ni competition, ila mi familia yangu ni kwamba
Kuna labda ujumbe fulani ambao ulikuwa unataka kuutupa kwa watu au ulitaka kuonyesha kwa msanii fulani?
no, sio nyimbo ya vijembe, kujisifu, no, ni nyimbo kuelewesha mtu maisha unapotakiwa uishi na ukawin bila kutumia nguvu. Ni kuelewa kwamba mcompetition sishindani na mtu.
Mm.
Nakimbia mwenyewe, sikimbizani na mtu.
Mm.
Na mi objective yangu ni kuleta heshima kwenye mziki wa nyumbani.
Mm.
Yep. Tulikuwa donc ni competition telewa ni concours, kila mtu alikuja na anavaa, anafanya performance yake, kila mimi nilikuwa nategemea kwamba kwa vitu ambavyo nimevifanya mwaka mzima, kuna mashabiki ambao sio vipofu, hakunishabikia kwa sababu ni kabila yangu au hawajanishabikia kwa sababu tunaishi naye kata moja.
Mm.
Yeah. Zile maruma zinaweza kuwa sehemu yoyote. Usione election hata presidentielle kukose umwa perdant matakia sema oh balinibia alifanya nini?
Mm.
Ni esprit za kushindwa. Unaposhinda hakikisha ulishinda. Sio kuanza kuongea sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukaambia mtu ambaye anakuangalia sasa hivi na anatamani kufikia ambako wewe umefikia sasa hivi?
Sijafikia sehemu yoyote, natakiwa nimwambie kwamba tusapotiane, sababu support ni kama sio kama daraja, ni kwamba mimi nitavuka afu utabaki hapo.
Mm. Mm.
Ila unapomsupport mtu ni kama unapandikiza kitu ambacho kitakusaidia mbele.
Mm.
Yeah. Unapopata moyo wa kwenda Facebook, just support me, cause mie niko na malengo ya kuhakikisha kwamba muziki wetu uko rahisi sana, unaheshimika.
Hivi ilikuwaje mpaka ukaanza kufikia kuimba? Ni kitu gani kilikupush, yani kitu gani kilikuinspire mpaka ukafikia kwa hatua ya kuimba?
Okay, kwanza mimi nilikuwa mwimbaji na yeye nasema kwa sababu nilikuwa napata feedback. Unaimba bien, kwa nini huwezi imba kanisa hivyo? Man, wakati nilikuwa disappoint na maisha, nilikuwa nataka kumalizia mwaka wangu wa mwisho niwe mwalimu.
Mm.
Nikafika kwamba nope. Hii kipaji ni kipaji kikubwa sana.
Mm.
Walimu wapo wengi na hakujua kutokea mwalimu ambaye akasupport kuelewa kwamba hii sekta ya ualimu, yani carrière professionnelle ya enseignant wanatakiwa kupata mshahara mwingi. Mimi nikifika hapo muda mwingine sitakuwa chief, ila nikiwa msanii ninaweza kujipeleka peke yangu na nikaelewesha watu kwamba nope, hauwezi ukanipeleka show bila kunilipa.
Mm.
Hauwezi ukachezea brand yangu hivi vitu.
Mm.
Ndio maana nikawekeza akili, inshallah nikapata watu ambao walikuwa na moyo, team, yani nitasema dream team yangu hadi nikafikia hapo.
Okay. Vizuri sana.
Na mpaka sasa hivi ambako umefikia, ukiangalia mitandaoni kule, ukiangalia pale kwenye ma app za stream zako, una kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa hivi?
Ndio. Ma streamings. Yeah. Mimi najivunia mashabiki ambao wananielewa. Sababu nisikufiche ndugu yangu, ukielewa tu uimbaji wangu ni vigumu sana unichukie. Unajua tunakuwa tuna exchange washabiki hapa kwetu kwanza Kivu. Shabiki yangu ni shabiki wa mtu mwingine, shabiki wa mtu mwingine. Unakuja kukuta mimi mashabiki wangu ni mashabiki wa muziki mzuri. Kwa hawajanipenda kwa sababu no tuko na lien parental, tuko na lien familial, vitu vingine vingine. Najivunia shabiki, najivunia team management yangu na najivunia Uvira ilinielewa, ilinikuza hadi nafikia kwa sasa.
Vizuri sana. Mpaka sasa hivi Achilian, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao inasemekana Uvira unadharau sana, alafu hupendi kuzoeana na wenzio, hata Uva Unit haupashiriki.
Okay.
Ni kwa nini?
Unaposema hivyo inaonekana kwamba una shuhuda ambayo potosha. Sijui unaweza kutofautisha dharau na kujielewa.
I mean, unadharau, unajua watu wanatafsiri kwamba wewe unadharau, hauonekani kwenye vikao vya wasanii wenzako.
Sio dharau.
Nikimaanisha hauonekani kwenye Uva Unit, na Uva Unit ni umoja wa wasanii wa Uvira.
Ndio. Hiyo sio dharau. Mfano nilikuwa Uvira nikashinda kuonekana. Huenda sipo Uva Unit. Na sio sishurutishi kuwa Uva Unit. Maybe nishawahi kuwepo, kwa hiyo kupitia interview siwezi nikajisifu mimi ndani ya kikao cha Uva Unit. Kuonyesha kwamba Uva Unit sio muungano utasema kwamba ndio muungano wa mafanikio ya muziki wa Uvira. Hiyo dharau, mimi nilichagua style ya kuishi kama mimi, na kama nimefikia hapa kwa sababu nimechagua hiyo style. Mtu ambaye aniongezei ina maana kwamba ananipunguzia. Na kwa kutafuta heshima muziki wa Uvira sitakiwi niwe na mapungufu yoyote, hata kama mimi sio perfect. Akitokea mtu ambaye anataka kujifanya rafiki ila sio mtu wa kunifanya, ana ushauri kwangu, ana mchango wowote, nope. Sitakiwi nimchukie, ila napaswa nimwekarte. Nope, hauna mchango na mie, kwa nini tuonane?
Vizuri. Wewe na Message Team mliishia wapi?
Au jamaa, ilifikia wakati tu niliona kwamba nope, napoelekea na wanapoelekea ni njia mbili tofauti. Nikaamua niwashukuru. Nikawa
Ukiwa unamaanisha kwamba Message Team haikuwa kwenye njia ya kukutoa bali ilikuwa inang'ang'aniza.
no.
Unataka kumaanisha nini ukisema kwamba haukukuwa tayari na
Nataka kumaanisha hivi. Unajua kuna waga ma objectif zenye zinawareunir mu groupe. Peut-être zile hazikukuwa mwa hiyo kisi mimi nawaga najisikia mie kufanya kipaji kiwe ajira. Na sifikiri kwamba kuongelea sana Message Team itakuwa natupatia faida. Najua nilipofikia ni sehemu nzuri pia, sababu hata manager Sala anakuwa ananiambia bana, ulipofikia ni sehemu ambapo haya mawazo ulikuwaga nayo, lakini ni hivyo tu.
Kwa hiyo ndio ukaamua kuachana na Message Team.
Nikamwambia ndugu zangu nashukuru kwa chochote ambacho nimesha kufanya, naamua kufanya career solo sababu mimi mwenyewe nataka nijielewe na vitu vingi ambavyo nikiweka chini wakinielewa vipaji vingine vitakuwa vinakombolewa.
Kuna habari mtaani kwamba wewe unaandaa kolabo na Pison. Hizo habari ni za ukweli au?
No. Ingekuwa collab kama nimeshawahi kufanya na mimi kwanza mimi nikikuwa na kitu cha kuandaa mimi nawaga naweka confidential sababu na collab nyingi. Yeah. Niwe kuongea naye zaidi ya mwaka imeshapita. Nilikuwa na mazoea kuongea naye na kama kungekuwepo kwa collab inatakiwa itoke mwaka. Ila sitakiwi niongee chochote kuhusu collab. Ila kuhusu hii mambo ya award, hiyo promise ya mbunge, no, hiyo ni ahadi. Na najua hiyo award ndio ilifanya nifikie hapa Uvira. La hasha, sijapokea simu yoyote. Ikitokea ni hivyo, na kama itatokea sitakiwi kumstaki mtu wa kufanya nini, nope. Merit ni kitu cha maana, na kama unaona kwamba kitu kilifika kwamba au kukipata kwa uhalali, inaishia hapo.
Vizuri sana. Achilian, unajua mpaka sasa hivi hatujawahi kuelewa kwa nini kwenye kurekodi ngoma zako haurekodi hapa Uvira, unaamua kwenda nje ya Uvira.
Yeah.
Ni kitu gani kinakuwa kinasababisha?
Kwanza ni kwa sababu ya ladha, natafuta ladha tofauti. Unapotaka uwe msanii mkubwa wa Uvira, kwanza unatakiwa uoneshe tofauti na muziki ambao unafanyiwa hapa Uvira, sio kwa kujitenga, sababu nilivyoanza kuimba, kujua kurekodi na vitu vingine vingi ambavyo nilijifunza kwenye production, ilikuwa kwa sababu za studio za Uvira. Nikimaanisha hususan Nape, mtu ambaye alinifunza sana, hata nikiwakuta maproducer wakubwa the way mimi nakuwaga na record sasa, ndugu wangu na record vizuri, yani control voice na control beats, namwambia no, hichi kitu hakitakiwi kufika hapa, hakitakiwi kuwa hapo.
Nimefunzwa hapa Uvira. Ila nilitafuta ladha sababu kila siku shabiki anakuambia nataka utoe nyimbo kali kama Harmonize, nyimbo iwe na mastering kama na Diamond. Sasa hiyo ya mastering kama Diamond nipatie hapa. Inabidi utoke. Na ndio kwa kutoka hatukujitenga na muziki wa nyumbani, la tulionesha kwamba muziki wa nyumbani ni mkubwa. Kana kwamba unaanza kuona kwa sasa Mtoshi Jazz wanaanza kwenye comments, wasanii wakubwa wanaanza kwenye comments kwamba umeelewa muziki wangu, maybe usinge comment kwa kama ningefanya production hapa.
Kwa hiyo ndio sababu nyingi ambayo ukiwa unamaanisha kwamba producer wa Uvira hawajui kufanya muziki.
Wanajua kwa sababu wamenifunza vitu ambavyo hata producer wa nje wanakuwa wanasema, mdogo wangu hichi kitu unakijua. Tatizo liko wapi? Hatutaki kujiweka mu competition yenye kwa international. Wakati huko producer wa hapa, bro, nisikufiche. Kila producer ambaye anawaga anafanya naye video au audio, anawaga anajireferia ku chanson nyingine. Wakati uko nafanya mastering, anaweka mfano mastering ya chanson ya Chris Brown. Anataka huu wimbo wangu uwe na uzito kama chanson ya Chris Brown. Sasa imagine hapa Uvira anataka kufanya, mimi nataka nifanye vyangu tu. No. Maisha ni hivyo. Unaona apprentissage na waga na pia kwa kitu kenye ulitoa hapo, ulitoa hapo, ulitoa hapo, ulitoa hapo. Uvira hataki kujiendeleza. Kuna wakati mwingine nawaga napata hela ila nikita ile moyo wa kuinvest hapa nawaga navunjika. Kwa nini? Na kwa sababu naona nilifanya video, nikafanya nyingine, nikafanya nyingine, ila level ni hiyo hiyo tu. Wengine wataongea, oh, mnakuwa mnajitenga, mnakuwa mnafanya nini? Sio hivyo. Ndugu zangu producer wa hapa, mnatakiwa muwe na ubunifu. Hatufanye muziki yenye kwa niveau regional, ni regional. Tunafanya muziki yenye kwa niveau international. Kama haujicompare kwanza, mtangazaji ujicompare na Johnny Joe, utakuwa mtangazaji tu hapa chini chini tu. Kama wewe producer ujicompare na Wanskana, unakuwa producer gani? Kama ni wa producer wa audio ujicompare na producer wakubwa wa duniani, utabaki hapa.
Ni momenti gani ambazo umepitia kwenye career yako ya muziki mpaka leo hutokaa ukazisahau?
Mwaka jana kwanza Kazra Award ulikuwa ni mshangao, ni kitu ambacho mimi sikuwa nategemea, sababu unajikuta unapanga, unapanda, afu matunda yanakuwa mengi sana the way sikuwa nafikiria. Nitawashukuru kuhusu mwaka jana, mafanikio naweza ni kitu ambacho naweza nikaongelea kuhusu kutapeliwa, oh nimepitia hivi. Hakuna kufikia hapa bila kusota, nimesota sana. Nimesota sana.
Vizuri sana. Achille, kuna kitu fulani ambacho mpaka sasa hivi sijawahi kuelewa kwako, natamani nielewe na leo utakijibu. Si ndio?
Bila tatizo.
Natamani nijue unatoka na nani hapa kwetu Kivu.
Kivu? Kwani hujasema Uvira?
Nataka nijue hapa kwetu Kivu. Sitaki kujua Uvira, nataka nijue Kivu unatoka na nani.
Kivu sina mpenzi.
Ikiwa inamaanisha kwamba you are single.
Nikiwa kwa unapotoka na mtu Kivu, kama utoki na mtu Kivu ndio unamaanisha kwamba upo single. No.
Ndio swala ambalo natakika nijue kwamba uko single au na mtu ambaye unatoka naye hapa Kivu.
Unaona girlfriend wangu hayupo Kivu. Kivu sina mtu ila sipo single. Ndio.
Ina maana haupo single na Kivu hauna mtu.
Sina mpenzi Uvira, sina mpenzi Bukavu, Goma, Baraka.
Huwapendi dada zetu hapa nyumbani?
Ila nikipata fursa kuwashauri, unajua background yako ndio inakuwa ina define maisha yako.
Okay.
Wakati unazoea kupendana na watapeli kila siku, au nilitaka niweke karakta fulani ya watu, nikaona kama ndio discrimination. Unazoea kutoka na journalist.
Okay.
Yake. Wale journalist ndio watakuwa bwana zako. Sasa nisifiche hapa Uvira unakuwa kukuta nakwanga sipendi vita. Unampenda mdada wa watu, ile ukifuatilia ndio hauwezi ukapenda past ya mtu nda. Ni mpenzi wa shabiki yako. Unaona Uvira yetu ndio huko unajikuta na acha niache tu. Tuanze kuchangia na shabiki.
Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa kizuizi ambacho kinasababisha hautaki kutoka na dada zetu hapa.
Hakuna msimamo. Ukianza kufuatilia toka na fulani, toka na fulani, toka na fulani.
Inakuwa ngumu sana. Labda niseme asante sana kwa wewe ambaye ulipatia muda Kibenge TV kwa kutuangalia na kututazama. Jitahidi usubscribe kwenye YouTube channel yetu, uache comment na kulike na uache maneno fulani ambayo unaweza ukawishi kwa Achilian. Labda mara ya mwisho.
Okay.
Unazoea kuvaa nguo za aina gani? Nguo zinazokutoka kwenye mwili wako ni nguo za aina gani?
Nguo yoyote.
Nguo yote inakutoka.
Ningekuja hata hapa na bukta. Ningependeza. Na ni mtumba, hii nimezawadiwa na bro wangu Dubai kwa sababu ya muziki. Hii ni brand yangu. Ya. Hivyo.
Achia neno la mwisho kwa mashabiki wanaokutazama.
Nawapenda sana kote ambapo mnapotutizama Kibenge. I love you so much.
Mimi ni kijana wenu, kama ni mara kwanza unanitizama, yes, inawezekana kwa sababu najua Kibenge mnafuatilia sana watu ambao wapo nje. Muziki wetu una malengo ya kufika mbali, ila huwezi ukafika bila wewe ambaye ni shabiki, bila wewe ambaye unaweza ukawekeza, sio mawazo tu wala support yako na YouTube, hata mchango kidogo, sababu msanii ni brand na unatakiwa kubrandiwa kila siku. Nishukuru TV zote online za nyumbani, especially kwanza Kibenge, nikushukuru James, wengine wote ambao wametufuata, nawapenda sana.
Shukrani pia.
Kazi nyipya zipo hivi karibuni. Mtaenjoy Shemeji, mtaenjoy Sishindani kama mlivyoenjoy video inakuja hivi karibuni, na ni wa promise ya kwamba tunapofanya kazi kwa sababu ya kuleta heshima tu. Nawapenda sana, Mungu awabariki. The son of Kivu, the Sugar Boy.
Yo, ulikuwa na mimi James Simba na hii ni Kibenge TV. Natumaini utakuwa umeenjoy majibu ambayo amekujibu wewe kama shabiki wa ACHILIAN na shabiki wa mziki wa Uvira na mziki wa Kivu. Chao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.